Hello guys, I love you so much today and my God is able, na Mungu ni mwema, anastahili sifa na hata kuabudiwa. Today nahisi kwamba tuangazie mpango wa kumuua Yesu Kristo. Mpango wa kumuua Yesu Kristo. Bible inazungumzia kuhusu mpango wa kumuua Yesu Kristo. Unapofungua Bible kwa kitabu cha Luke 22, Luke 22, yani Luka 22, hiyo message iko kwa hiyo scripture kwamba kuna mipango ya kumuua Yesu Kristo hapo. Nataka uangalie hapo and then tuwe tunaendelea na wewe kisawasawa. Fungua Bible yako alafu uangalie hapo kutoka mstari wa kwanza ukishuka chini. Bible inasema ya kwamba kulikuwa na siku ambayo kulikuwa na siku ambayo imetengenezwa, siku ya Pasaka. Siku ya Pasaka. Wengi hawajajua kwamba Pasaka ni nini, lakini kulingana na Bible kwa hiyo scripture, Bible inasema ya kwamba kulikuwa na siku ya Pasaka ambayo ilikuwa imetengenezwa, sherehe kubwa, sherehe ya mikate isiyochachwa, yani mikate ambayo haijaharibika, mikate mizuri. Na nina imani ya kwamba kulikuwa hata na upishi wa chakula kingine. Unajua sherehe mpaka lazima ikuwe na upishi wa kila aina ya chakula. So Bible inasema ya kwamba kulikuwa na mikate mahali hapo. Wakati hiyo sherehe inatengenezwa, maandiko inasema kwamba kulikuwa na majemedari hapo, na kulikuwa na waalimu hapo, waandishi, na kulikuwa na wakuu fulani ambao walikuwa kwa hiyo sherehe. Na Bible inasema ya kwamba walikuwa na mipango pale mwanzo ama nyuma, walikuwa na mipango ya kumuua Yesu Kristo, lakini walikuwa wanaogopa ni kwa sababu watu huenda wangejua huo mpango wao. So walikuwa na mbinu ya kumuua Bwana Yesu kisirisiri, kisirisiri, watu wasije wakajua kwamba wao ndio wamemuua. Walipotengeneza hiyo Pasaka, hiyo sherehe, Bible inasema ya kwamba kulitokezea jamaa mmoja ambaye jina lake ni Yuda Iskarioti. Kwa kile kikao cha kusherekea, Yuda Iskarioti akawaambia kwamba sasa mimi Yuda niko tayari kwa ajili ya kuenda kumapproach Kristo Yesu ama kufanya venye ninajua Kristo Yesu akuje ajilete mwenyewe kwa mikono yenu. Yaani nitasababisha nimlete kwa mikono yenu ili muweze kumuua. Na wakajadiliana, hiyo deal ikawa imeingiliana kisawasawa. Wakafika mahali wakamwahidi huyu jamaa pesa, sijui ilikuwa ni pesa ngapi, lakini kuna senti 30 ambayo ilitajwa kwa hiyo maandiko ya kwamba Yuda Iskariot anakubali pesa kwa ajili ya kumsaliti Kristo Yesu. My friend, Yuda Iskariot anakubali pesa fulani ili aweze kumsaliti Kristo Yesu aende auliwe. Yaani hii topic inamaanisha nini? Maandiko inasema aliweza kupewa pesa na akaenda kufanya hiyo mission. Hii message inamaanisha kwamba hapo ulipo pia na wewe unaweza ukafikiwa kiwango fulani cha watu kukaa kikao na vikao kuanza kukuzungumzia jinsi ya kukumaliza, jinsi ya kukumaliza, jinsi ya kukumaliza. Awa jamaa makuhani na majemedari walikaa pamoja na Yuda Iskarioti wakajadili jinsi ya kumuua Kristo Yesu. So jinsi ya kumuua Kristo Yesu, ikiwa wanaweza kaa wakajadili kumuua, wewe mwanadamu tu wa kawaida, wewe ni nani wasikae pia na wakajadili jinsi maisha yako yanarudi nyuma? Niko na imani ya kwamba today Kuna watu ambao wanaweza chukua hatua ama kuna watu ambao walichukua hatua, sijui ni watu wawili ama ni watu watatu ama ni watu namba ngapi waliochukua hatua kwa ajili yako wewe, ili kazi yako iweze kurudi nyuma, ili maisha yako yaweze kurudi nyuma, ili ndoa yako ikaweze kurudi nyuma, yani kuzaa kwako watoto kukaweze kurudi nyuma. Yani mipango ya watu ambao wanakaa na kuanza kuzungumza, wanakaa wanaanza kuzungumza ili wakumalize jinsi walikaa na kuanza kuzungumza kumaliza Yesu Kristo. Wanaweza kaa na wakatengeneza vikao, wakawa na pesa fulani ya kutoa ili wampelekee mchawi ama mganga ili aweze kukumaliza. Hawa makuhani na majemedari walitoa pesa, yani Bible inasema senti. Walitoa senti wakampatia Yuda Iskarioti, na kuna uwezekano kwa maisha yako mtu ametoa pesa fulani apelekee mganga ili aweze kukumaliza. Mtu ametoa pesa fulani apeleke kwa mizimu ili aweze kukumaliza. Mtu ametoa pesa fulani ili apeleke kwa uchawi ili aweze kukumaliza. Yani kuna uwezekano hapo unafanya kazi, kuna pesa zimetolewa za kisirisiri ili hiyo pesa isababishe ufutwe kazi. Yani pesa zimetolewa kisirisiri ili hiyo shamba ambayo ulinunua juzi uweze kuachilia, iweze kurudi kwa mikono yao. Yani pesa inatolewa kisirisiri. Sikia, Yuda Iskarioti anakubali kuchukua hii pesa ya kisirisiri ili aweze kumsaliti Kristo Yesu. Niko na imani na niko na imani ya kutosha kwamba wanadamu wa siku hizi ni watu na roho mbaya, wanaweza wakakaa sako kwa bako na kujadili jinsi ya kukumaliza kisiasa, jinsi ya kukumaliza kibiashara, jinsi ya kukumaliza kindoa, jinsi ya kumaliza masomo ya watoto wako kwa kupitia kwa kikao ambacho wamekaa wao ili watengeneze maneno waweze kukumaliza, na si kukumaliza ili waweze kukuua. Yani hawa watu wamekaa kikao, waandishi wa habari na majemedari na hata makuhani wakuu wenyewe vigogo, wamekaa wanajadili ni jinsi gani watamuua Yesu Kristo. Wewe, kuna watu ambao walikaa kwa ajili ya kukuua wewe na hauwezi jua. So today message ya leo ni ya mauaji kwa wale ambao wanakuinda, wale ambao wanakutafuta usiku na mchana, wherever we are, popote unakaa, ofisi ambayo unaikalia, kiti ambacho unakikalia ukifanya kazi, yani hilo gari ambalo unalikalianga ukiendesha, hiyo nyumba ambayo umeijenga, hiyo ploti ambayo umeinunua juzi, yani chochote chako ambacho uko nacho, kuna watu wamekaa, ninasikia in spirit, kuna watu walikaa kwa ajili ya hiyo na wakajadili ili waweze kukushusha. Maandiko inasema kwa kitabu cha Luka ya kwamba Yuda Iskarioti anapokea pesa kwa ajili ya kumsaliti Kristo Yesu. Wewe kuna uwezekano jirani yako ama rafiki yako kuna venye anakuchimba kisirisiri ili achukue pesa aweze kukuua kwa ajili ya kuchukua sumu kuweka kwa soda ama kwa chakula uweze kukufa. Uachane na hiyo kazi, uachane na hiyo ofisi, uachane na hilo gari, uachane na hiyo ploti. Yani mashamba yanaua watu. Hata kando na hiyo, wanawake siku hizi ama wanaume, ni mambo ambayo yametokelezea kwa news zetu za Kenya na mitandaoni. Tunasikia mtu amepoison mwingine kwa sababu ya mwanamke ama kwa sababu ya mwanaume. Ni mambo ambayo yanatokelezea mtu kusaliti mwingine na inakuwa ni namna hiyo. Wherever we are, nataka ukae ukijua kwamba Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu Kristo kwa sababu ya pesa, na wewe unaweza ukasalitiwa kwa sababu ya hicho ambacho uko nacho. I don't know, sijui uko na nini ambacho wanakitafuta, na ninapoangalia kuna something ambacho uko nacho wanataka Wanakitafuta na kisha kiende kwa mikono yao. Na sasa wanakaa wakisema, tutakapofanya mbinu hii na hii na hii, huenda watu wakajua ni sisi tumefanya, huenda hawa wafanyakazi wakajua ni sisi tumefanya, so that wanajaribu kutengeneza mbinu fulani kisirisiri, waweze kukumaliza, waweze kukuua, waweze kukuondoa kwa hiyo kampuni, waweze kukuondoa kwa hiyo ofisi, waweze kukuondoa kwa hiyo serikali. Yani kuna mbinu inatengenezwa uweze kutolewa juu ya kwa kiti cha ikulu, kiti cha kiserikali, uweze kutolewa hapo. Huenda wewe ni MCA, huenda wewe ni mbunge, wewe ni gavana, ama wewe ni mke tu wa mtu, wewe ni mume tu wa mtu. Kuna something ambacho wanakitengeneza ili kiweze kukumaliza kisiasa. Wakati unaposoma hiyo Bible, kitabu cha Luke 22 inasema ya kwamba waandishi walikaa na majemedari na makuhani wakuu wakajadili jinsi ya kumuua, lakini ikakuwa ni ngumu, watamuua namna gani? Shetani akamwingia Yuda Iskarioti kwa kumwambia kwamba kubali upewe pesa na ukamsaliti huyu Bwana, ukamsaliti huyu Kristo, kisha ukamlete kwa mikono yao waweze kumuua. So shetani huingia mtu. Shetani anaweza akaingia mume wako na mume wako akabadilika mara moja tu, na hiyo ndoa inakuwa imekatika. Yaani shetani huingia kwa mwanamke wa mtu na anaanza kukuona kana kwamba wewe haufai tena. Yaani shetani ni kitu ambacho kinaweza ingia kwa maisha ya kibiashara na hiyo biashara ikaanza kuporomoka namna hiyo. Shetani anaweza akaingia kwa maisha ya mtu na akajikuta kuzaa kwake ni kuzaa kwa shida shida, yani kuoleka ni kuoleka kwa shida shida. Shetani anapoingia kwa country, anaingia kwa ajili ya kufuruga, analeta ugomvi na mitetemeko ya ardhi. Baadaye shetani analeta maandamano ya kila wiki na kila siku na kila mwaka. Yani shetani ni mjanja, shetani ni mbaya, shetani ni mjanja ambaye anakuja kwa ajili ya kumwaga damu ya jamii za watu na maboma za watu na generation ya kisasa kuisha kabisa, kwa sababu shetani ni mjanja. Yuda anaingiliwa ndani yake na shetani kusababisha hayo yote ya kumsaliti Kristo Yesu. Hapo ulipo unaweza ukasalitiwa na jirani yako, unaweza ukasalitiwa na huyo rafiki, unaweza ukasalitiwa na huyo mume ama mke. So Bible inasema nini? Ni heri tukae kiakili na wenzetu na mambo yote tuweze kumuomba Kristo Yesu, naye atatuokoa, maana yeye ndiye aliyeshinda kila kitu. Unapoangalia alishinda vita Petro akiwa ndani ya gereza, Petro akaweza kutoka. Unaposoma Bible, alishinda vita Bartimayo mwana wa Timayo alipokuwa kipofu, upofu ukaondoka. Yani soma Biblia, aliweza kushinda vita Lazaro akiwa kaburini, akaweza kutolewa kaburini akiwa mzima sasa. Yani kuna baadhi ya mambo shetani aliyafanya, Mungu aliyafanya, akakaa na wanafunzi wake na kuwaambia, enendeni kwa kila taifa na mkalihubiri neno, mkaihubiri injili yenye nguvu, yenye power, na mtatamka jambo kwa kinywa chenu, taifa litapona, litakombolewa. Huyu ni Kristo Yesu, anawatuma wanafunzi wake waende. So mambo mengi Kristo Yesu aliweza kutenda na kushinda, na niko na imani chochote ambacho kinawasumbua nyinyi ama kinakusumbua wewe, Yuda aliyeingia kwa maisha yako kwa ajili ya kukusaliti saliti, manguo zako kupotea potea, na tumbo kukuuma, na miguu kufura, macho kutokuona, upofu, magonjwa ya kila aina, hata kama ni kifafa, kaswende, yani ukimwi.
Magonjwa magumu magumu ambayo ulirushiwa na huyu adui ambaye anaitwa Yuda Iskarioti aliyesababisha magonjwa kukushika. Today unaweza ukaamini kwa kusoma hiyo Bible, Luka chapter 22 verse 1. Unaposhuka chini, Mungu atakusaidia na atakutetea hapo ulipo. So ninakutabiria leo, usiku wa leo kwamba Mungu akakuokoe, akakuondoe na silaha zote za kishetani zikaweze kuvunjika na kushindwa juu ya maisha yako. Kazi ambayo wamepanga uache, hautaacha kazi, maana umefunikwa na favor ya Jehova. Hiyo mipango ambao wamepanga, hiyo nyumba ivunjike, haitavunjika. Hiyo ndoa haitavunjika. Hiyo kazi hautaachishwa. Hiyo ofisi hautaachishwa. Natangaza promotion na kuinuliwa kwa hali ya juu. Huyu shetani naye akapigwe na radi ya Kristo Yesu, akapigwe na moto, akapigwe na malaika wa Jehova, wakashuke kwa maisha yako na kwa maisha ya jamii yako, kwa maisha ya familia yenu, mukapokee miujiza na ushindi na baraka zake Bwana. Hapo ulipo umpokee Yesu na uokolewe na upone in Jesus name. Goliath aliweza kushindwa na David. Goliath alipoinua akajiona kwamba ni mkubwa, amenona, ni mrefu, ako na silaha na mavazi ya kivita. David hakuona hiyo, alipigana naye, kisha baadaye maandiko inasema alimshinda. Usijidharau kwamba wewe kwenu ni mdogo ama kwa ile taifa hauwezi, hauna chochote. Imani uliyokuwa nayo ama imani ambayo uko nayo inaweza ikaangusha milima na watesi na wachawi na waganga wanaokutesa na kukusumbua kimaisha. Jipe moyo hapo ulipo, shetani ataangushwa kama Goliath. Shetani atashindwa, atashindwa, atashindwa mfululizo. Sema, Bwana Yesu, niokoe usiku wa leo na majaribu yanayonipata ya kesi na koti kila wakati, majaribu na mateso ya shamba, ugomvi wa shamba, matatizo ya kinyumbani, kutokuoleka na kutokuzaa na kutokuoa. Jesus, ponya familia yetu yote. Mjomba pone, mama pone, mzee apone, huyu jirani basi mubariki kwa yale ambaye anafikiria na kutenda, maana wewe ndiye mwenye hukumu. Asante usiku wa leo, shetani wa kuota vibaya vibaya ameshindwa kwa maisha yangu. Shetani wa magonjwa magonjwa na mahangaiko na mateso ameshindwa kwa maisha yangu. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you God. Ninakupenda, ninakushukuru usiku wa leo. Sitasumbuka kwa usingizi tena. Hii kifafa imenitesa kwa muda mrefu. Haya magonjwa yamenitesa kwa muda mrefu. Nimesumbuka kwa muda mrefu. Jesus, niokoe, unitetee, unisaidie usiku wa leo. Sitaibika tena. In Jesus name. In Jesus name. Hapo ulipo na kutabiria uamini ili neno na uamini kwamba God ataenda kutenda jambo kwa maisha yenu na kwa maisha yako. Nimeamka usiku nikutie moyo kwamba hautakufa, hautashindwa, hawatakuweza, maana Jesus ako pamoja na wewe. Don't worry, don't worry. Maombi yanaposhika hiyo compound na hiyo jamii na hiyo boma, Wote wanaoishi kwa hiyo familia, hakuna atakayepotea ovyo ovyo na kuchanganyikiwa na kuteseka kimaisha, maana Kristo Yesu yuko pamoja na hii familia. Baba wa neema, nimewaombea hawa wote ambao wamepata hii clip na kuitazama na kunifuatilizia. Nimetabiri jambo kwamba wapokee uzima from today, usiku wa leo hawatanyongwa, hawatateswa na magonjwa na madhabahu ya kishetani inawaondokea in Jesus name. Pokea amani, pokea utukufu na heshima. Roho wa Bwana akakuandame na kuokoe kwa jina la Yesu. Jesus, mubariki huyu, umutakase, umuponye in Jesus name. Asante. For more information, hiyo namba ndio hiyo, hiyo namba iko hapo chini. For more information, SMS ama utacall na tutaona kwamba way forward kwa hiyo issue ama tatizo ambalo uko nalo. Barikiwa na ulale salama na upumzike salama usiku wa leo. God bless you. God bless you. Shalom. I love you so much. Thanks.